Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba mtu atakayemfuturisha mwenzake katika mwezi wa Ramadhani basi atapata thawabu kama vile alivyopata thawabu yule aliyefunga akafuturishwa. Mtu akifunga halafu akifuturishwa, zile thawabu zinaletwa pakti mbili. Pakti moja anapewa yule aliyefunga na pakti moja anapewa yule aliyemfunguza mwenzake.
Ukiangalia ile, ukimfuturisha mtu upata thawabu kama za yule alofunga, naongezea na yule alofunga, yeye alisema pakti mbili, atapewa pakti mbili. Mwenyezi Mungu atatoa pakti mbili, moja ya alofunga na ingine ya yule ambaye kwamba alofuturisha. Swali, ile pakti ya yule alofuturisha imepunguzwa kwa yule alofungwa au pakti nyingine tu imetolewa hiyo? Yule hajapunguziwa chochote. Kama pakti yake ilikuwa na uzito fulani ni ule ule, hata kama asingefuturishwa angeipata ile ile. Na yawezekana kukubali kufuturishwa pia ile pakti yake imeongezwa kwa kule kukubali, kwa sababu kukubali kufuturishwa umeondoa kibri. Huna kibri ndio ukakubali kufuturishwa. Yawezekana pakti uliopewa ya somo uliolipwa kwa sababu umefuturishwa ina uzito zaidi kuliko ile pakti lau ungefuturu nyumbani kwako wewe na mke wako. Na yule aliofuturishwa akapewa pakti kama ile ile, wala haikupunguzwa kutoka kule. Kuna maneno ambayo kwamba alikuwa anayaashiria yametoka humo humo. Ikhlas. Ikhlas. Unaweza ukafuturisha pilao na biriani si na vitu gani na vitu gani, usipate pakti hiyo. Ukafuturisha maji haya ya kwenye kisima haya kwenye bwawa, ukapata pakti hiyo, kwa sababu yale maji umetoa kwa ikhlas, na yule amekubali yale maji kwa mapenzi ya kumpenda ndugu yake.
Niseme kwa kweli na haya alikuwa yaseme mwanzo kwamba futari hii ilikuwepo muda mrefu, lakini ilikuwa ni ndogo, ilikuwa inawahusu tu watu wachache. Kwa hiyo ilikuwepo hata kipindi wazazi wetu walipokuwa wako wazima, lakini mwaka juzi ikazidi kidogo, lakini mwaka huu tukapenda izidi kidogo, na kwa sababu tu ya mkutano ambao uko Dodoma kwa ajili ya viongozi wa dini kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, lakini tungekuwa hapa vile vile na shekhe wa mkoa wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania na mashekhe wengine. Nimeyasema haya kwa lengo moja muhimu. Lengo moja ya futari hii hasa malengo yake, na ambayo sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait, kama wafuasi wa Al-Imamu Sadiq, malengo yetu makubwa, kwanza wa watu wa Magahoni, pili wa watu wa kata ya Mkinga, tatu wa wilaya yetu ya Mkinga, nne wa mkoa wetu wa Tanga, lakini tano na Tanzania yetu yote, lakini mwisho na ulimwengu kwa jumla. Sisi tunaamini kutoka ndani ya moyo wetu kwamba Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, ushindi wake mkubwa na meseji yake kubwa Ilikuwa ni kuwakusanya watu na wala sio kuwagawa watu. Kwa hivyo futari hii, na ndiyo maana imekusanya watu tofauti, na inshallah baadaye itakuwa kubwa zaidi ya hivi, kwa sababu malengo ni mazuri. Malengo ni kutoa picha ya watu kuwa kitu kimoja, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, viongozi wa serikali na watu wa aina zote. Tunaamini ya kwamba dini ya Mungu imekuja kutufunza kuwa kitu kimoja. Haijakuja dini kuwagawa watu wala kuwatawanya watu. Na siku zote katika dini na taasisi za dini kunapotokea mambo na mazungumzo ya kugawana watu, tujue hizo ni lugha za kishetani na wala sio lugha za Mungu. Kwa hivyo mimi niseme haya ndiyo malengo makubwa, na ni malengo ya kuombewa Mungu, kwa sababu ni malengo mazuri yale aliyosema Mwalimu Ahmad, malengo ya ikhlas.
Ninapenda sana kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya tuweze kuwepo mahali hapa. Na ninashukuru sana kwa ajili ya mwaliko huu. Ninashukuru sana hata kwa ajili ya maneno mazuri aliyokwisha kuyazungumza shehe wetu Shehe Jalala. Mimi kipekee nina shukrani nyingi sana kwa sababu sisi wote tu wamoja, na nimefurahi katika umoja huu, maana ni muunganiko ambao umekuwa ni mzuri, ni daraja ambalo limekuwa ni zuri. Mungu aendelee kuwajalia hata katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuendelee kujitoa na kufunga kikamilifu, tuendelee kusimama katika yale yote ambayo Mungu anatuongoza tuweze kuyafanya. Na pia dua zetu zote ambazo tunazifanya mahali hapa, Mwenyezi Mungu azipokee. Asanteni sana.